Maana I see a strong young man. Labda wanaoongea hawajamkaribia. Ukimkaribia utaona kijana kuna nguvu ndani yake sana. Watu wasiongeleange mambo wakiwa mbali, wasongange karibu ndio waone. So karibu sana mheshimiwa, naomba fanya namna hivi, ambia jirani yako heshima ni muhimu. Sema tuheshimiane. Alafu mara ya mwisho mwambie na kuonesha kwamba wewe unaniheshimu. Ngojea niketi ndio keti. Karibu sana mzee, tunakupenda sana na tunafurahi kwamba katika shughuli zako nyingi unaweza ukatenga nafasi uje tu utulie kwa nyumba ya Mungu, maana unaonesha wazi ya kwamba katika shughuli zako kumbe bado unamhitaji Mungu mwanzo. Tunakukaribisha sana.
Bwana asifiwe sana. Kwa heshima na taadhima, kazi yangu ilikuwa niweze kumwalika baba, lakini kuna watu wawili watatu ambao wamesahaulika. Ningependa kumtambua spika wa kaunti ya Kilifi, Teddy Mwambire, Mheshimiwa Teddy Mwambire. Vile vile pia niweze kumtambua Deputy Governor wa Kilifi County ambaye yuko hapa, Flora Chibule. Watu wa kanisa hili tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Jukumu langu ni kumwalika baba aje hapa aongee na nyinyi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kuu, niruhusuni sasa ni wakati wa kwamba baba aongee na nyinyi. Nafikiria kiongozi wa wale wengi amemsahau, lakini tuko na shujaa hapa ambaye ni katibu wa chama chetu cha ODM na yuko hapa pia vile vile kama mwana Azimio. Yuko hapa ni ndugu yangu seneta, tunamuita super senator wa Nairobi, ambaye ni Edwin Sifuna. Nafikiria hakuna mheshimiwa wote ambaye sasa amekosekana. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa mimi kwa heshima na taadhima kuu, ndugu zangu washirika kanisa la Shalom, nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe baba wa taifa ambaye kama alivyosema Bishop wetu Wafula, tusiogope. Baba yuko hapa na nyote mnajua, taifa zima linajua aliteseka kwa sababu yetu. Sasa hivi sasa yuko katika ukombozi ili Kenya iweze kuwa free. Niruhusuni sasa nimwalike Baba Raila Amolo Odinga.
Asanteni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wow. Asanteni sana. Mnaweza kuketi chini. Askofu Wafula, wana Shalom Miracle Church wa Mombasa, hamjambo tena. Tulikuwa Mombasa, na manake leo ni Jumapili, tukasema kabla tujaenda kwa shughuli yetu ingine, tujiunge na Wakristo ili tuombe pamoja. Ambao mnaona Azimio imekuja hapa. Kila Jumapili sisi tunaomba. Mimi nimeona Wakristo hapa tena, nimekaa naona uchangamfu kweli kweli. Nimeona vile vile nyinyi mnaweza kuimba vizuri na kucheza cheza rumba. Naona bandi hii hata inakuwa kama ile ya Franco.
Hatuna mengi ya kusema, lakini kwanza mimi nataka wenzangu wasalimu nyinyi kabla tusiendelee. Nitasema machache tu baadaye. Kwanza niite ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Aje aseme mwasio kama mwasio.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Maneno mawili leo, mimi na furaha sana kwa sababu ndugu Bishop Wafula has spoken to my heart, na tuko hapa kama Wakenya. Kumbukeni nyakati zile za wana wa Israeli. Hata wakati mmoja Mungu mwenyewe alisema they are stiff-necked people. Hata pia wakamlaumu Musa. Bishop Wafula, huu ni fundi wa mitambo ama ni fundi wa COVID? Thank you so much, Bishop, for remembering. I vividly remember when you called me many years ago. So that humbled my heart. And I remember my wife was also working closely that time with you. Mzidi kutuombea Mama Pauline apate nafuu kama familia. Sasa hapa kumbukeni Exodus 14:13. How about only those two Bible verses? Exodus 14 and 13. Because askofu ametuambia tuwe na ujasiri. Ujasiri huo because akatuambia the worst jela ile mbaya zaidi ni ya uoga. I remember those words. And so Musa akaambia wana Israeli and in Exodus 14:13, stand still and see the salvation of God. For the Egyptians you see today, you will see them never again. Sasa we are not talk about Egyptians wa siku hizi, ni that time whose king was a Pharaoh. Akaingiza kule, the Egyptians you see today, you will see them never again, forever. And they moved on. Lakini kumbukeni aliyompata John the Baptist. And I 11, I think chapter 11, chapter 12, ndugu kwa hisani yako, Matthew 12, 11, I think 11, 12. From the days of John the Baptist until now, until now, the kingdom of God has suffered violence. Bible goes on to say that I leave to Bishop to fanyia interpretation next time I come, because I'm going to come. Now that I found my brother Bishop Wafula, I'm going to come. The Bible says, and the violent shall take it by force. I think it is time, na sio ile violence ambayo wengine wanaweza kudhania kwamba uchukue mapanga na mengineyo. Imagine, and I'm thinking of the remnant of the church. Believe you me, I'm a believer of Jesus Christ of Nazareth. Kwa sababu yake, na hili si jambo la kudhania dhania ama kupapasa papasa. This nation saa hii, I want to tell fellow Kenyans, stand firm and see the salvation of God. For the Egyptians you see today, for the Egyptians you see today, ambao wamepatiwa red card na Bishop Wafula, you will see them no more. How many believe that? Because you see, the word of God is true. The word of God is true. You see, our brother Raila Amolo Odinga. I want to tell you, my brother, the Egyptians you see today, you see them no more. Our sister mother, those Egyptians you see today, you were with me today on a long trek from Wasonyiro through Narok, through Ntulele yesterday. Before that in Migori, we were in Kitale, peacefully talking to Kenyans. Those Egyptians ambao wamezoea kuiba kura, you see them no more. And then, since the days of John the Baptist, since the days of John the Baptist, the kingdom of God has suffered violence, and the violent shall take it by force. I can tell you a true story. I was a young lawyer. Nikaenda kwa mahakama kumtetea client yangu. This mama was sitting as a magistrate. Ananiangalia wakili akiongea. Akanionea huruma. I think my client went through. Asante. But she's senior counsel, mkakamavu kabisa kwa wanasheria, mkakamavu more importantly kwa mapenzi ya watu wetu wa Kenya. She never compromises with injustice. That's why we have come. Thank you so much. In fact, Mungu alipanga niwe hapa leo because nilienda kwa ndege this morning, ndege ya saa 4 nikapata imefungwa milango. Nikajaribu kupigia mother, uambie captain anifungulie. Sikumpata, alikuwa mteja. But fortunately I had my boarding pass. That it must have been the devil trying to stop that I don't come here this morning. Na ameshinda. Mother.
Bishop na waumini wa Shalom. Shalom. God is good and all the time. Sitakuwa na mengi. I'll associate myself with what my brother, His Excellency Kalonzo, has said. And I want to remind him if he has forgotten. Alipokuja kwa koti yangu, yeye ni mpatanishi. In that case, the parties reconciled. Na hiyo maneno ikafanya nini? Ikaisha. So he's been a person of reconciliation throughout his life. The bishop said it all. Ile wakati mwingi unaona viongozi wakitafuta viongozi wa ukweli, si bandia. Mtu hawezi kuamuka kutafuta yake peke yake, ni yako na ya wale wote wanakufuata. Na hiyo ndio imekuwa ushuhuda wa our brother and leader Raila Amolo Odinga in many ways. So I just want to appeal not just to the Christians of this church, to the Christians everywhere and especially in Kenya who hear me today. If you are truly a believer and you know that there are things we need to set right, wacheni tuungane pamoja, tusukume watu wa Mungu wawachiliwe na Farao. Sababu unasoma Biblia, Farao si tu wa ile miaka, iko Farao wa leo. Watu wa Mungu wawachiliwe na Farao, na ndivyo haki yao iweze kupatikana. Thank you, Bishop, for praying for us to be strong. We shall be strong because we know there is God. Na msiwe na uoga, hakutakuwa na fujo. These things are going to happen before your eyes and you believe it because you will see. Lakini tukiomba amani na tukiomba yale tunaomba itendeke, let us believe what we pray. Maombi bila kuamini haiwezi ikatokelezea, na kuamini bila vitendo pia haiwezi ikatokelezea. Asanteni na mbarikiwe.
Sasa mmeyasikia, nimetoa shukrani sana kwa Askofu Wafula kwa yale ambayo alisema siku ya leo. Sijui kama alijua tunakuja hapa, Au yeye alikuwa anaongea tu maneno ambayo alikuwa tayari amejitayarisha kusema siku ya leo, lakini it was point on. Biblia ina mafunzo mingi zaidi. Biblia iko na mambo ya upendo, mambo ya mapenzi, mambo ya ukarimu, mambo ya vita, mambo ya ukakamavu, mambo ya huruma, lakini muhimu zaidi mambo ya ujasiri. Siku ya leo ilikuwa mambo juu mambo ya ujasiri, ati wewe usiwe muoga, kwa mjasiri. Sasa hiyo ndio atumia fungu ile Nehemia 4 fungu la 14 ambayo nasema msiogope hao watu, kuwe mkakamavu, mtaweza kufaulu. Lakini kuna maeneo zingine vile vile, ukiona ile ya Daudi na Goliathi ni hivyo hivyo. Kuna ile Yesu mbele ya Pilato akishtakiwa na Wayahudi, alafu ati jamaa alikuwa anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akamuuliza, unafikiri hivyo? Ulikuwa unasema namna hiyo? Akamwangalia Yesu, Pilato akakimya tu. Mbona unijibu? Ujue mimi niko na uwezo ya kuamuru uachiliwe huru uende au usulubishwe. Yesu akamwangalia akamwambia, wewe huwezi kuwa na uwezo wowote, japokuwa ile uwezo ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa wewe ungesema, ai, jamaa wanasema uongo, mimi sijasema hayo. Lakini yeye alikuwa hakuogopa. Musa amesema watu wangu nataka waende. What they said, let my people go. Na tunasema tutaenda. Na Waisraeli si walienda? Kwa hivyo hii maneno ya kukuja leo ni muhimu sana, ati msiogope. Na kuhakikishia wewe askofu, hii timu naona hii ya Azimio, hakuna uoga hapa, watu haogopi, na wako tayari kulipa chochote ili haki na ukweli ionekane kwa taifa letu, ili Wakenya wapate haki yao. Hii ni sababu sisi tunatembea pamoja na tunajua yale ambayo sisi tunatafuta ni haki na ukweli kwa Wakenya. Ongea juu ya mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya ambayo imeathirika. Tunaongea juu ya haki vile vile kwa upande ya uchaguzi, lakini hapa sio mahali ya kusema yale yote, manake sisi kama wale wenzetu ambao wanatumia kanisa kusema kuongea siasa. Siasa tutaongea huko nje, hapa tuko kanisani, na sisi tunaheshimu kanisa kabisa. Sasa ni gavana ametoka, alikuwa na shughuli zingine kufanya matayarisho, akabaki akawacha sisi tubaki. Yeye nilimuuliza yeye vile mnalipa hapa, akaniambia mimi ya kwamba alitoa amri msilipishwe chochote. Lakini sasa nilipoongea na askofu ameniambia mimi kumbe mnalipa kila wiki 15,000, kwa mwezi ni 60,000. Sasa alisikia alisema ati hii ambayo mshalipa itarudishwa, sio? Nikitoka hapa nitaenda kuambia yeye kwanza ile ambayo walilipa warudishiwe, sio? Alafu muendelee namna hiyo. Pili, sasa tumesikia kwamba mko na mchango, lakini hatukujua kuja kama tumejitayarisha. Ile kidogo tuko naye tunatoa hapa, sawa. Na siku nyingine mkifanya harambee, sisi tutakuja au tutatuma michango yetu hapa, sawa sawa.
Na mimi nataka sasa hao watu yangu watakuja, watatoa ile wako naye. Kwanza gavana ametoka hapa, amewachia mimi shilingi 100,000. Hii ni ya gavana. Sawa sawa. Niko hapa na yangu na Kalonzo iko hapa 50, 50,000 kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na yangu ni 250. Sasa nataka sasa hawa watu yangu wakuje. Moja kwa moja, naibu wa gavana umeleta 20 hapa. Tano, tano. Hii ni spika wa Kilifi 20. Mama Martha Karua 30. Tano, Bwana Masara kutoka Migori. Babu Owino 10. Otiende Amollo 10. Mheshimiwa Secretary General wa ODM Sifuna 10. Justice Madzayo, Senator Kilifi 10. Tano hii. Mtu wa Joni.
Mke wa Mheshimiwa Samata. Wangapi wanamjua Samata?
Sasa Bwana Kioni 10. Edi Nyenze 10 ametuma kwa simu. Salasya 10. Shibule, Deputy Governor Kilifi 10. Watalii Kitui Central 10. Gertrude Mbeyu, Kilifi Women Rep 10. Full Network kutoka Migori 10. Mheshimiwa Opiyo Wandayi 10. Wajackoyah 10. Mheshimiwa Muriuki, mjumbe wa Kitui 10. Oparanya, gavana Emeritus 10. Sorry, 20 kutoka kwa gavana Oparanya. Asante sana. Wanasema ati haba na haba, hiyo ndio kidogo tulikuwa nayo siku ya leo. Nasema asante sana.